Nikawa nashangaa kwamba ili gari ni la namna gani. Nikawa naliona gari lile nikana kwamba lile gari ndani yake kuna mti mkubwa sana unakuwa. Yaani yupo katika gari na lile gari ndani ilikuwa lina uwazi, kama ulishawahi kuyaona gari, magari fulani hivi ambayo viongozi wanasimama juu wanahutubia. Kwa hiyo sasa nikawa namuona Humphrey Polepole yupo ndani ya lile gari, alafu pale ambapo anasimamaga viongozi kuhutubia nikawa nauona mti mkubwa sana. Na ule mti ulikuwa unazaa matunda, ulikuwa unazaa matunda ya maembe, machungwa. Nikawa najaribu kujiuliza, ule mti kwa nini unazaa matunda? Nakumbuka ni mti ambao umeota kwenye gari. Kwa watu nikiwaambia hivi wanaweza kaona kama hizi ni hadithi tu za pusi na pako, labda natunga tunga. Hizi ni hadithi za kweli. Nilikuwa naota ndoto, niliposhtuka kujiangalia hivi kwenye mwili naona majasho yanatiririka huko. Sasa nikasema ngoja nimpigie kwanza babangu wa kiroho. Nikachukua simu nikampigia, halo babangu wa kiroho. Bwana, nimeota ndoto 1 2 3, nimemwona Humphrey Polepole yupo kwenye gari na lile ndani ya lile gari kuna mti mkubwa umeota. Akaniambia huo mti ulikuwaje? Nikamwambia huo mti ulikuwa unazaa maembe, machungwa, mapapai, yani kila aina ya matunda. Akaniambia iombee hiyo ndoto. Bwana, nilipoingia kwenye maombi ya kuombea hiyo ndoto, niliweza kuona mambo hivi. Sijui hayo machungwa yana maana, maembe haya yana maana, mapapai yana maana, sijui mapindigesi yana maana. Kila aina ya tunda lilikuwa lina maana yake. Kwa hiyo hapa ndugu yangu, nimetaka nije nikuletee huu unabii, ni mzito, ni unabii wa kutisha, ni unabii ambao utakuogopesha hata wewe. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka tu nikwambie kitu kimoja, tuendelee kujinyenyekeza kwa huyu Mungu aliye hai. Mungu atatuonekania, na uendelee kusikiliza unabii huu ambao naenda kuusoma hapa. Kama ni mara yako ya kwanza, bonyeza alama ya subscribe kisha utani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa unajihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziachia hapa. Kuna watu wengine wanapinga unabii. Maandiko yanasema msitoze huo unabii. Ndugu zangu, mimi nimemaliza na Mungu wa mbinguni awabariki. Naiongoza nchi hii kwa misingi ya sheria na katiba. Kwa hiyo msije mkavunja sheria mkafikiri mpo salama. Yeyote ambaye anaenda nje ya katiba na sheria, huyo atachukuliwa hatua.
Sawa nini tena?
Ndugu zangu wa Tanzania, niko mbele zenu tena, mimi mtumishi wenu, niko nchini Zambia.
Hapa tufunze.
Lakini nipo huku nchi ya Zambia nashangaa napata maono makubwa sana kuhusu nchi ya Tanzania. Nikawa najiuliza hii ni nini? Hii ni nini maana yake? Nikaamua kuchukua uamuzi mgumu wa kwenda mlimani niweze kuomba ndani ya siku 7. Nilipokuwa katika maombi, kabla sijamaliza siku 7, kama ambavyo mnaona nimekonda, nimepungua sana. Mimi sikuwa hivi. Mimi nilikuwa mnene. Na haya maombi nilikuwa nataka niende nikajinyime mwili ili niweze kutisha mwili, niweze kuyaona yale ya rohoni. Kabla sijamaliza maombi ya siku 7 nilifanikiwa kuonana na shetani. Akaniambia kwamba nipo tayari kuitesa nchi ya Tanzania. Nikamwambia wewe shetani, huna nguvu. Hauna nguvu za kuitesa nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania ni nchi ya amani, nchi ya utulivu. Akaniambia nimechimba shimo kwa ajili ya kuwatumbukiza Watanzania humo, kwa hiyo hawawezi kuiona nuru. Nikamwambia wewe hujui kitu unachokisema. Shetani hivi wanamchoraga shetani ana mapembe, mimi nimeonana naye shetani, yani yule anaomchora ni mdogo. Shetani anatisha. Shetani anaogopesha ndugu zangu. Usije kuomba kuonana na shetani. Shetani akajaribu pale kunitisha, nikamtisha kwa jina la Yesu akatulia, na nikambana kwenye engo fulani hivi, akaanza kuongea mambo fulani makubwa. Akaniambia kuna viongozi fulani ambao mimi nimewavaa. Yaani shetani ameingia kwa hao viongozi. Kwa hao viongozi watakuwa wanafanya maamuzi, lakini yale maamuzi yatakuwa sio ya kimungu, ni maamuzi ya kishetani. Akanionyesha watu wa ajabu sana. Shetani akanionyesha picha ya Diamond Platnumz. Sasa nikawa nashangaa, huyu Diamond Platnumz kwa nini nimemwona? Shetani akaniambia unaiona hiyo picha? Hiyo picha ya Diamond Platnumz, huyo Diamond Platnumz wetu tumemfanya kuwa wakala wetu kuzimu. Nikamuuliza kwa nini sasa mmemchagua Diamond Platnumz? Akaniambia kwanza ana mafansi wengi, yani wakubwa, wadogo na wakati. Nikawa najiuliza, huyu shetani kwa hiyo amemkamata Diamond Platnumz. Nikamuuliza wewe shetani, lengo la kumkamata Diamond Platnumz? Akaniambia sio Diamond Platnumz tu, kuna viongozi wengine wakubwa wa nchi nimeweza kuwatiisha mimi katika mamlaka zangu kuzimu. Lengo langu mimi wa Tanzania wasije kuiona nuru ya Kristo, kwa sababu taifa la Tanzania hili limewekwa akiba kwa ajili ya ule uamsho mkubwa ambao utatokea mbele. Kwa sasa hivi vitu vikawa vinanishangaza kidogo, vikawa vinanipa maswali mengi sana. Lakini leo nitaenda kukwambia nabii 5 ambazo Mungu amenipatia katika ule mlima. Cha kwanza kabisa niliona Tanzania ikiwa inang'aa kama taa ambayo Ilikuwa ina mwanga fulani mkali sana. Nikauliza nini maana ya maono haya? Mungu akaniambia ya kwamba Tanzania inaenda kung'aa. Lile tumaini lililokufa na kupotea linaenda kuondoka. Linaenda kuondoka kabisa. Kwa namna gani? Mungu amewaweka watumishi fulani wa Tanzania ambao wataonekana kwa namna moja ya ajabu sana. Kuna uamsho mkubwa unakuja kwa baadhi ya viongozi. Kwa hiyo nataka nikusihi ndugu yangu, endelea kuomba. Shetani ataanza kumtokea mmoja mmoja. Shetani aliniambia anaanza kumtokea mmoja mmoja ambaye anataka kuandamana, sijui shetani atakuwa na kutokea ana kwa ana na kukuonya, kwa sababu shetani anataka wewe ambavyo unaandamana uweze kupoteza maisha. Tunaona kabisa kwamba kuna watu wengine ambao wameandamana wamepoteza maisha yao. Kwa hiyo shetani bado anataka kunywa madamu fulani hivi ya watu ambao watakuwa wanapigwa shaba kwenye hayo maandamano. Shetani akaniambia bado hajatosheka na hizo damu ambazo zimemwagika nchi ya Tanzania, eti mnasema kwamba ni damu za watu sijui 25,000. Kuna shetani amepanga, kuna watu ambao watakuja kufa zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiandamane. Tusiandamane. Na waonya tena, na waonea huruma nyinyi, mtakufa vibaya. Yaani watu kama mngekuwa mnajaribu kuomba na kuweza kuona shetani jinsi alivyopanga ili watu wa Tanzania vijana sasa waweze kupotea katika dhambi zao, usingejaribu kuhamasisha maandamano. Kwa hiyo wewe unayenitukana nitukane tu kwenye comment, lakini ujue kabisa kwamba mimi ni masihi wa Bwana hapa na kuonya usiandamane. Maandiko yanasema kwamba Mungu sio wa machafuko, Mungu ni wa amani. Kwa hiyo wewe unayepanga maandamano, nataka nikwambie ushindi. Kwa sababu huwezi ukapanga maandamano, vijana wadogo wanaangamia, vijana wadogo wanapotea, alafu wewe unafurahi tu. Ndugu zangu, waliandamana tu watu siku 7. Tuliona shida tulizopitia. Ukienda dukani mafuta hamna. Ukienda sijui kutaka nini hamna. Network hamna. Sasa ndugu zangu, kwa nini mnaandamana? Kwa nini mnaandamana? Maandiko yanasema katika ile Waefeso ya kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka za wakuu wa giza, juu ya mapepo wabaya. Nataka nikwambie kwamba vita vyetu sisi si vya kuchukua mawe, si vya kuchukua mapanga. Vita vyetu sisi ni tunaomba. Kwamba unaona Tanzania kuna kitu hakipo sawa, unaingia kwenye magoti. Sasa tatizo watu wengi hamjui kanuni ya maombi. Ukisoma katika ile masaa anasema basi katika kuomba kwenu msiombe kama kwa kupayuka payuka kama watu wa mataifa. Wewe unaomba kwa kupayuka nini? Ingia ndani katika chumba chako cha siri. Piga magoti na Mungu aliye sirini atakuonekania kwamba wewe unahitaji nini. Lakini watu wengi sana wamepotea. Wanaomba katika jina la Yesu. Huko ni kuomba kwa akili zako. Omba kwa kutafakari, omba kwa maarifa. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wengi tuliona kwamba tarehe 29 ile wameangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini kuandamana? Wewe ukiwa unataka amani, omba amani. Kwani Mungu alikwambia uchukue panga? Mungu alikwambia uchukue visu? Mungu alikwambia uchukue visu? Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu yangu, wewe unayehimiza watu tuandamane, wewe unafanya maisha yawe magumu. Unafanya maisha yawe magumu. Unafanya watu tuwe ni watu ambao tunaishi maisha magumu. Wewe unayehamasisha maandamano, wewe na kuonya tena, Mungu anasema anakuja kwa jicho lake la ukali. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tuendelee kumwombea rais wetu, anafanya vizuri. Tena amemchagua waziri mzuri Mwigulu Nchemba. Kama ambavyo ulisikia hotuba ya Mheshimiwa Rais, ni hotuba moja nzuri, hotuba moja ya amani sana. Tunajua kabisa kwamba viongozi sasa wanaenda kusimamia mamlaka ya nchi hii. Ndugu yangu, usijifanye mkaidi. Maandiko yanasema tiini kila mamlaka zilizowekwa. Kwa hiyo wewe huwezi ukajifanya kwamba wewe ni namna gani vipi ukapotea katika njia ya Bwana na kuanza kufanya vitu vya kimwili. Mwili unapingana na roho. Roho inataka uende kwenye maombi, mwili unataka uende kwenye maandamano. Wewe acha ushenzi. Nataka nikwambie kitu, acha ushenzi. Acha kuwasababishia watu kuwa na maisha magumu. Watu waliopigwa risasi wengine wameacha mama zao, wengine wameacha baba zao kwa sababu ya kuingiza maandamano. Nataka tu nikwambie kitu kimoja. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atachukuliwa hatua, tena hatua tu stahiki. Biblia yenyewe inasema kwamba sheria imewekwa ili isivunjwe. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwasihi katika Bwana ya kwamba tuendelee kuwa na amani kwa sababu nchi yetu ni amani. Nilimwona.